Heavyweight.
Yes.
Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora, tunaendaje? Nafasi ya mwalimu Fadlu Davids, tunaendaje?
Kwenye kikosi sio?
Eneo la goalkeeping pale, kwa namna ambavyo Simba imejipambanua, tunaendaje?
Kwenye goalkeeping hapo, bila shaka nafasi ya Pinpin Camara kuanza ni kubwa sana. Atakuwa sehemu ya kwanza kwenye eneo la goalkeeping. Ya kwa upande wangu atakuwepo Musa Pinpin Camara.
Eneo la beki namba 2,
Namba 2, of course kuna David Kameta anaonekana kama amekuwa na performance nzuri katika mchezo uliopita, lakini kumbuka ulikuwa ni mchezo wa shirikisho raundi ya 64. Kwa hiyo kivyovyote kusingekuwa kuna possibility ya kutofanya vizuri, lakini hii tunakuja kwenye mechi ya ushindani ambayo Tabora wana kitu ambacho wanakijivunia kwamba wameweza kuwafunga vigogo wawili wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam na wanatamani kuweza kumfunga na Simba ili waweze kuweka rekodi ya kufunga timu kubwa zote, si ndio? Kwa hiyo lazima tutaanza na silaha yetu ambayo ina balaa, inajua kufunga, inajua kuassist. Shomari Kapombe atakuwepo kwenye namba 2.
Eneo la beki nambari 3.
Kwenye nambari 3 kuna Valentin Nouma, kuna Mohamed Hussein captain huyo. Of course wote ni mabeki wazuri. Valentin Nouma ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia, ku overlap, anaipa timu pinzani wakati mgumu kwenye eneo la juu, especially anapokuwa isolated maeneo ya pembeni. Lakini Mohamed Hussein ana experience, anaijua Simba nje ndani, anajua mechi za ligi kuu ziko vipi, na kwa upande wangu naona kuna possibility kubwa sana Mohamed Hussein akaendelea kuaminiwa kwenye upande wa namba 3.
Yes. Eneo la mabeki wa kati kuna Chamou Karaboue, kuna Abdulrazak Hamza, kuna Che Malone Fondoh. Katika watu watatu hawa unakwenda na
Hapo partnership ni ile ile, itabaki ya Hamza pamoja na Che Malone, au ndo watakuwa wanaanza kwenye kikosi, na ni kutokana na kwamba unajua sehemu ya center backs haitakiwi kubadilishwa badilishwa kama hauna sababu za msingi, kwa sababu ni sehemu ambayo panatakiwa kuwe kuna compactness, uelewano mkubwa wa hali ya juu, kwa sababu beki atakavyofanya blunder moja kwa moja kituo kinachofuata ni golini, yani hakuna tena zone nyingine, tofauti na eneo la midfield, tofauti na eneo la ushambuliaji, kwamba midfield anaweza akapoteza mpira lakini atakutana na ukuta, kama uko active utaweza kublock, lakini beki akishafanya blunder kinachofuata ni attempt tu ambayo inaweza ikazalisha bao. Kwa hiyo ili yasiwepo makosa ya mara kwa mara kujirudia, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kocha kuhakikisha haubadilishi badilishi ile partnership yako, ili kuifanya ile partnership yako kuzoeana na kuweza kusomana vizuri kwenye uwanja na kupunguza makosa.
Tukija kwenye eneo la kiungo kwa maana ya namba 6 na namba 8 kuna Yusuf Kagoma, kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Augustine Okejepha, kuna Debora Fernandes Mavambo. Nafasi hii labda mwalimu anapaswa kwenda na watu gani kwa namna ambavyo unaiona?
Kwa hapo ninavyoona kuna possibility kubwa kwanza ya Yusuf Kagoma kuanza kama namba 6 kwa sababu ni mchezaji pekee typically ambaye Simba tuko naye ambaye anacheza kwenye namba 9, kwenye namba 6 maana yake ndio defensive midfielder pekee ambao tuko naye. Unajua wengine wote ni mabox to box midfielders ambao wana majukumu ya kuweza kuidrive team pindi ambapo inahitajika na kulinda pindi ambapo inahitajika, lakini typically namba 6 ni huyu Yusuf Kagoma. Alafu partnership yake, unajua currently Simba inajitahidi sana kutengeneza mashambulizi kutoka eneo la katikati, na ndio upande ambao Simba wanazalisha mashambulizi mengi zaidi ambao ni kwa wastani kama asilimia 48.3, ambao ndio eneo kubwa zaidi linalozalisha mashambulizi. Sasa haya mashambulizi hayatokei bahati mbaya, unanielewa? Kuna wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo ambao wana uwezo mzuri sana wa kupiga zile break line passes, penetration passes ambazo zinafika moja kwa moja kwenye zone ya final third ya timu pinzani na kutengeneza progression ya kupitia katikati ambayo inasababishwa na nani? Na Fabrice Luamba Ngoma, si unanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga zile pass. Sasa nategemea kutokana na kwamba ndio mchezaji ambaye amekuwa akitupa kitu kikubwa, basi anaweza akaanza kwenye kikosi yeye sambamba na Yusuf Kagoma.
Yusuf. Eneo la wingi ya kulia ama nambari 7.
Of course kwenye namba 7 naona kuna possibly atacheza Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu, alafu winga nyingine atacheza Kibu Dennis. Hawa ndio wachezaji ambao naamini watakuwa wanacheza maeneo ya pembeni. Yeah.
Yes. Kwa kumalizia kwenye nambari 10 na nambari 9 pale, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, Yusuf Desi Mukwala, kuna Joshua Mutale, kuna kina Ladack Chasambi.
Unajua kwenye namba 10 hakuna competition yoyote. Umenielewa? Yaani kwenye namba 10 hakunaga competition Simba kwa sababu Ahoua atacheza tu. Otherwise labda apumzishwe au ifanyike mabadiliko ya kiufundi katika mechi ambayo tunahitaji labda kuzuia sana, ndio tunaweza tukaweka mchezaji ambaye ana zile attributes za kuzuia, lakini as long as tunataka kushambulia, mchezaji ambaye ndo top scorer wa team na ndo top assistant wa team, sasa anaanzaje kukosa namba kwenye squad ya mzunguko wa kwanza wa mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili wa ligi? Hakuna namna. Kwa hiyo namba 10 atakuwa Jean Charles Ahoua na namba 9 Leonel Ateba ata stick pale, umeelewa? Ingawa kuna somehow kuna upinzani kidogo, sababu Steven Mukwala sio kwamba mbaya sana, na hata huyo Valentino Mashaka akipewa nafasi huwa anafanya anachoweza kufanya, lakini by quality, lakini kwa maslahi mapana ya squad ambayo iko strong, basi kocha lazima ata opt kwenda na Leonel Ateba, na hiyo ndio itakuwa squad sasa ya Simba ambao watakabiliana sasa na huyu Tabora United.
Tabora.
Kwa hiyo hiyo ndo squad sasa ambayo itakuwa ina first 11 prediction ya first 11 ndo itakuwa ndo hiyo.
Ile first 11 tunasema. Yes, kwa hiki ambacho umekitabiri, kikosi umetabiri, labda matokeo baada ya dakika 90.
Matokeo possibly Simba wanaweza wakapata bao la kona. Ya, kuna possibility kubwa Simba wanaweza wakapata bao la kona kwa sababu hawa Tabora United wamekuwa wakiconcede sana magoli ya kona, umeelewa? Mechi ya kwanza Simba waliweza kufunga bao la kona dhidi ya hawa Tabora, Che Malone alifunga, waliconcede magoli mawili ambayo yalitokana na impact ya kona dhidi ya Singida, yakifungwa na Elvis Rupia pamoja na huyu Anthony Trabi, lakini pia waliweza kuconcede bao la kona dhidi ya Azam likafungwa pia na Leny Yoro. Kwa hiyo tukifuata hiyo trend, umenielewa, na Simba pia wana mabao ya kona kadha wa kadha, wa takriban mabao 4 ambayo yalikuwa resulted na kona. Utapata picha kwamba ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kufunga mabao ya kona. Umenielewa? Na Fabrice Ngoma anaweza akawa mwiba mkali sana pindi ambapo watamwacha kushambulia hiyo mipira ya kona. Umenielewa? Lakini final results Simba wanaweza wakapata kuanzia mabao 2 katika mchezo wa kesho. Ya kuanzia mabao, yani maana yake over 1.5 possibly inaweza ikapatikana hapo.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.